Swala la no reform no election. Mnafahamu kwamba msimamo huu wa chama ni msimamo ambao umeshaungwa tayari mkono na Watanzania wengi, lakini tunazo taarifa kwamba viongozi wetu wa maeneo mbalimbali, ngazi mbalimbali, wamekuwa wakifatwa na hawa ambao wamekataa kusimama upande wa haki, wanaodhani kwamba uchaguzi ni biashara, wanaodhani kwamba uchaguzi ni sehemu ya kujipatia vipato na vyeo. Wao wamekubali kutusaliti, kusaliti mapambano ya haki. Tunawaomba wanachama na viongozi wote, msiteteleke, endeleeni na msimamo huo. Wanakanda ya Victoria mmesimama imara hadi sasa. Tunazo taarifa kwamba pamoja na kwamba mmefatwa na kulagaiwa na kutapeliwa, lakini mmekataa kusimama kutoka katika haki, mmekubali kusimama katika haki. Tunawaomba sana Watanzania muendelee na msimamo huo, msikubali kamwe kusaliti mapambano ya kupigania haki. Wapo ndugu na jamaa zetu tumewapoteza kwa sababu ya kozi hii ya kupigania haki. Wapo hakuna akina Alfonsi Mawazo, leo Juma Kaswahili hatujui yuko wapi, hatujui kama yuko hai ama ameshafariki, hatujui Paulo Mbeshi, hatujui Amani Manengere yuko wapi, na wenzetu akina Deus Soka hatujui wako wapi, akina Mdude hatujui wako wapi, Alikibao aliuawa vibaya kabisa. Wote hawa walikuwa wanaamini katika haki. Tusiwasaliti kwa sababu ya kutaka udiwani ama ubunge ama viposho vya wakati wa kampeni. Hivi ni vitu vya kupita, na Waswahili wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Tusiwe na tamaa na vitu ambavyo vitatuangamiza katika taifa. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania na hususa wana Chadema wa kanda ya Victoria, tuwaombe sana msitapeliwe, endeleeni na msimamo huu. Tunashukuru kwamba mmesimama imara kwa kweli, tutawapa maua yenu siku ambapo taifa hili litakombolewa. Na waombe pia wananchi kwa ujumla, muendelee kutushepu sisi kama ambavyo mlitushepu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 wakati tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ulibebwa na umma. Hili jambo la no reform no election, naomba umma ulibebe kwa mikono yake miwili, mtushepu, na kama kutakuwepo na viongozi ambao watataka kubadilika ama kusaliti mapambano ya kupigania haki, naomba mwashughulikie kadri mnavyoweza. Mnafahamu namna ya kuwashughulikia hao watu. Turudi kwenye mstari, tuondoe tamaa zetu, tuondoe ubinafsi wetu, tusitamani kuwa wabunge, tamani kuwa wa madiwani, tusitamani kupata viposho vya hapa na pale kwa sababu ya pesa vya kampeni, pesa ambazo ni chafu. Tuziepuke hizo fedha ambazo hazina maana yoyote. Baada ya serikali kugundua kwamba Wanatanzania wengi wako upande wa haki, wameanza jitihada za kuwafuata viongozi wetu wa dini, kuwashawishi kwamba wajiunge ama waunge mkono habari ya uchaguzi, wahamasishe Watanzania waende kwenye uchaguzi. Ninawaomba Watanzania wenzangu, msikubali hiyo kitu. Twendeni viongozi, msikubali, msihakikishe kwamba mambo haya hayaendi inavyotakiwa. Na viongozi wa dini ni daraja la kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ninaamini mtayashinda majaribu yote ambayo yanawakabili, na sisi tunawaombea sana msikubali kuingia kwenye hatua hiyo. Swala la michango ya CCM ambayo imefanyika hivi karibuni wakapata bilioni 100. Huo ni ushahidi muhimu sana katika kudai reforms, hasa kusimamia habari ya no reform no election. Chama cha CCM sasa ni chama cha kikundi cha watu wachache, watu wenye ukwasi, matajiri ambao wanaweza wakachangisha bilioni 100 kwa masaa machache, na sasa sio chama tena cha wafanyakazi na wakulima kama ambavyo alama yake inaonekana katika bendera zao, na ni kwamba chama hiki sasa kinamilikiwa na watu wachache, na watu wachache hao ndio wana uwezo wa kuweka viongozi wanaowataka. Sasa taifa linapofika katika hatua hiyo huwa ni hatari sana kwa maslahi ya nchi, kwa sababu hao watu watataka kufanya biashara na dhahiri ni kwamba wanakwepa sana kodi. Sasa swala la tutalizungumza hili jambo la hawa wafanyabiashara ambao wamechangia bilioni 100, tutalipa muda wake maalumu na tutalichambua madhara yake na kwa nini wamechangia hivyo, wananufaikaje na mfumo huu. Bado tunatafuta ushahidi wa kutosha na takwimu za kutosha.